Na kubwa ambalo tunawaomba Watanzania kupitia kwenu wanahabari, kila mmoja wetu kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba ugonjwa huu mbaya hauingii nchini kwetu. Ugonjwa wa Ebola uligundulika kwa mara ya kwanza mwaka 1976 katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Sudani. Na tangu kugundulika kwake kumekuwa na milipuko kadhaa katika nchi za Uganda na DRC, ambapo DRC kwa kweli imekuwa na milipuko mingi zaidi. Na kwa nini licha ya kwamba DRC kuna mlipuko mara kwa mara, lakini hatuogopi? Mara nyingi usafiri kutoka DRC kufika Tanzania sio rahisi. Lazima wapite, wengi wanapita Uganda au wanapita Rwanda au wengine wanapita kwa njia ya Zambia. Kwa hiyo tumeona angalau mgonjwa akitoka DRC kuingia Uganda atakuwa ameshakuwa screened. Kwa hiyo kidogo kuna unafuu, ndio maana kidogo tumeweza kushinda milipuko ambayo imetokea DRC. Lakini milipuko ya Uganda kidogo inaleta wasiwasi kwa sababu ya ukaribu na mwingiliano wa mara kwa mara. Na ugonjwa huu wa Ebola unasababishwa na kirusi aina ya Ebola kama nilivyosema, chenye anuwai 5 ikiwemo anuwai ya Zaire na Sudani ambazo ndiyo zinasababisha mlipuko. Na mgonjwa huu hutokea kwa nadra, sio ugonjwa ambao unatokea mara kwa mara, unatokea kwa nadra, lakini una madhara makubwa sana. Na madhara yake ugonjwa huu ni kwamba vifo vinakuwa kati ya 50% vinafika mpaka 90%. Kwa hiyo lakini sasa hivi kidogo kwa maendeleo ya tiba tunaona vifo kati ya 50% 60%. Kwa maana nyingine wakipata ugonjwa wa watu 10 basi possibility kwa Kiswahili uwezekano wa watu nusu yao kufariki kutokana na ugonjwa huu. Na ndio maana ni tishio, kwa sababu ukichukulia uviko 19 hata kama wanapata watu wengi, lakini hatukufikia asilimia hata moja ya vifo. Kwa hiyo wataalamu wanaita case fatality rate ni ndogo sana. Lakini huu ugonjwa vifo kwa kweli vinakuwa ni asilimia kubwa. Na especially kama tutashindwa kutambua wagonjwa haraka na kuwahisha kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Dalili kuu za ugonjwa huu ni homa kali, mwili kuchoka, kuumwa viungo vya mwili, vidonda katika koo, kuhara na kutokwa damu katika matundu ya mwili, yaani puani, mdomoni, masikioni, machoni na njia ya haja kubwa na ndogo, hali inayopelekea kifo ndani ya muda mfupi. Lakini juzi mganga mkuu wa serikali na timu yake wamefuatilia, mara nyingi mgonjwa wa Ebola anakuja na dalili za kuharisha, kutapika na kutoka damu. Lakini juzi imejionyesha kitu kidogo kipya, wanakuja na dalili za homa. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo juzi nilipokutana na mganga mkuu wa serikali nimeelekeza wapeleke taarifa zaidi kwa watu wetu wote wa kutoa huduma za afya, hospitali zote za serikali, vituo vya afya, dispensary, kwamba sasa hivi mtu yoyote mwenye homa asichukuliwe tu kirahisi rahisi. Kwa hiyo tutaangalia sana sana dalili ya homa, tutaangalia dalili ya kuchoka. Tumebainisha dalili 5. Kwa hiyo tukisema tusubiri tu mtu atokwe na damu puani, atokwe na damu masikioni, tumeona tunaweza kuchelewa. Kwa hiyo wanapitia tena, kuna kitu kinaitwa standard case definition, ili sasa tusimdharau yoyote ambaye ana homa na ana mwili kuchoka pamoja na dalili nyingine. Na ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa yanayosambaa kutoka kwa nyama kwenda kwa binadamu kwa kula au kugusa mnyama mwenye maambukizi. Wanyama hao ni kama vile nyani, kima, popo na swala. Na ugonjwa huu unaenea kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine kwa kugusa majimaji ya mwili wa mgonjwa, kwa mfano mate, machozi, damu, matapishi ya mgonjwa, mkojo na kinyesi. Kwa hiyo hii ndiyo njia kuu ya kuenea kwa ugonjwa huu. Na mganga mkuu amefanya mawasiliano na mganga mkuu wa Uganda. Ni kwamba na hata ukifuatilia walikula nyama sijui mzoga, wakaumwa, wakaharisha, wakatapika, baadhi wakafariki.
Baadaye ndio wanaenda sasa kwenye vituo kutoa taarifa na kufuatiliwa, ikabainika kwamba ni ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kupitia kwenu nitoe wito kwa wananchi kwamba endapo mtu yoyote atapata au kuona dalili za mtu mwenye dalili hizi ambazo nimezitaja, basi kuwahi kituo cha kutolea huduma za afya mapema kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Lakini kubwa, ugonjwa bado haujaingia nchini, na sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Na kama nilivyosema, tayari kamati ya kitaifa ya wataalam ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko, National Task Force on Public Health Events, inayojumuisha wataalam kutoka sekta mbalimbali. Kwa hiyo hapa tuna wataalam kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, tuna wataalam kutoka vyombo vyetu vya ulinzi, kuna wataalamu wa kilimo, kuna wataalamu wa TAMISEMI, kuna wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo wote wako hapa, wanakutana masaa 12 kwa siku kwa ajili ya kupitia utayari wa kila mkoa, kwa ajili ya kupitia utayari wa nchi wetu na kutoa mapendekezo kwangu nini kinapaswa kufanya. Na jambo la pili, tumeimarisha pia timu za haraka za uratibu. Tunapaswa kuwa na timu ya logistic, dawa, vifaa na mambo yote. Nadhani hizo ndio timu kubwa. Na timu za utafiti, unajua, kwa sababu hiyo ndio wanatakiwa kufanya. Lakini pia tunataka kutoa elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu na namna ya kujikinga wanapokutana na wananchi katika mikutano ya hadhara, hususan katika hii mikoa ambayo tumeibainisha. Jingine muhimu ni kuandaa kama bado au kuimarisha vituo vya matibabu ya wagonjwa kwa kila halmashauri. Ni jukumu la kila mkoa kuhakikisha leo tunapata mgonjwa tunampeleka wapi. Kwa mfano Dar es Salaam leo tukipata mgonjwa wa Ebola tutampeleka katika kituo chetu pale Temeke. Ni Temeke Amani? Temeke. Kwa hiyo sasa kila mkoa, kila halmashauri ituambie, kwa sababu ya Dar es Salaam kidogo halmashauri zao zinaingiliana, angalau tuna kituo pale Temeke. Kwa hiyo kila mkoa, na nimetoa maelekezo watuletee kila halmashauri. Tanga, jiji la Tanga, tukipata mgonjwa leo Tanga atakwenda kutibiwa katika kituo gani? Kwa hilo ni jambo ambalo linapaswa kubainishwa. Lakini pia kuhakikisha uwepo wa dawa, vifaa tiba na vifaa kinga kwa ajili ya wagonjwa, kuhakikisha uwepo wa vifaa kinga kwa ajili ya watumishi wa afya katika maeneo yote muhimu, kuandaa maeneo maalumu ya kuweka wahisiwa contacts katika halmashauri zao. Lakini pia wanapaswa kuandaa maeneo ya mazishi. Mgonjwa wa Ebola hazikwi popote. Lazima tuandae maeneo ya mazishi. Tukipata mgonjwa wa Ebola leo, tunapaswa kwenda kumzika au kumuhifadhi wapi? Na kanuni za kimataifa zinataka tumzike kwa heshima na hadhi ya utu. Tena nimesahau, kati ya kamati moja ni kamati ya mazishi. Sababu leo sio mtu anafariki mnaanza kukimbizana, nani anaenda hapa, nani anaenda hapa. Kwa hiyo kubwa ambalo tunataka kusisitiza, mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa serikali ameshatoa maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa, na mimi natoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kufuatilia maelekezo yaliyotolewa na serikali ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Lakini jingine ambalo tunataka kulisisitiza, mmepata mgonjwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.